E bana, jana kuna video moja ambayo mama mzazi wa Diamond Platnumz kwa uzuri tu alipost kupitia akaunti yake ya Instagram, na ilikuwa inaonyesha sherehe ya juzi ambayo imefanyika pale nyumbani, na sherehe hii ilikuwa ya Esma Platnumz pamoja na mpenzi wake anaitwa Jembe. Hivyo familia pamoja na ndugu na jamaa wote walikusanyika pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, na hivyo kuna video mbalimbali ambazo zilipostiwa na mama mzazi wa Diamond Platnumz akasema, kwa nini nisishare na mashabiki kile kitu ambacho kimetokea nyumbani kwangu. Hivyo bila shida yoyote mama watu akachukua video hii akaipost kupitia akaunti yake ya Instagram na akasema kwamba sisi tumezaliwa kusherehekea. Hilo ni jambo zuri tu ambalo mama Diamond Platnumz aliweza kuandika na aliweza kupost video hii kupitia Instagram. Lakini kuna comments mbalimbali ambazo zimepatikana. Kwa mfano kuna hii hapa comment ya juu kabisa hapa. Watu wengi wanashangazwa na namna ambavyo familia ya Diamond Platnumz inachomfanyia Diamond Platnumz, na inasema ndio maana Diamond Platnumz atachelewa sana kufunga ndoa kwa sababu ya vitu mbalimbali ambavyo familia hii mmekuwa mkimfanyia mtoto wenu mwenyewe bila nyie kujitambua ni nini haswa mnakifanya. E bwana, huyu shabiki ameandika kwa lugha ya Kiingereza hapa, lakini amesema jamani, itabidi familia hii ijue kumpa Diamond Platnumz nafasi yeye pamoja na maisha yake na nyumba yake. Hilo ndo jambo ambalo shabiki anaishauri familia ya msanii Diamond Platnumz kwamba kwa mfano hizi sherehe za Esma Platnumz zingefanyika nyumbani kwa Esma au ingefanyika nyumbani kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz. Hivyo huyu shabiki anasema hii familia ingejali kumpatia Diamond Platnumz privacy zake yeye pamoja na nyumba yake. Huyu shabiki ameandika hivi, na hapa chini kuna huyu shabiki mwingine amesema, yani hii familia ina uswahili mwingi sana, yani hawa hawawezi kuona kama hii ni shida. Hata mama mzazi wa Diamond Platnumz alishahamia hapo nyumbani zamani sana. Huyu shabiki anamsupport huyu mwenzake na anasema kwamba hata mama mzazi wa Diamond Platnumz alishahamia pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Hivyo hili jambo watu wengi sana wanaona kama ni shida na wanahisi labda pengine msanii Diamond Platnumz hatakuwa huru. Najua pale nyumbani kwa Diamond Platnumz sasa hivi mara nyingi sana anashinda mama yake mzazi. Hivyo Diamond Platnumz hata akipata mpenzi mpya kwa mfano, inakuwa ni ngumu sana kumpeleka pale nyumbani kwa sababu anakuwa anamuogopa mama yake mzazi. Hivyo Diamond Platnumz anakuwa kama anabanwa ule uhuru, na hii itaweza kupelekea sasa siku za mbeleni hapo Diamond Platnumz kuchelewa kupata mwanamke au kutofunga ndoa kabisa kutokana na wazazi kunyima uhuru wa mtoto. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanasema halijakaa sawa, na pengine ndio maana ndoa nyingi na amini mahusiano mengi ambayo Diamond Platnumz amejihusisha nayo hadi sasa hivi, kuna Zari, kuna Tanasha, kuna Zuchu na nini, mahusiano haya yote hajawahi kudumu kwa muda mrefu. Hilo ndio jambo ambalo mashabiki wameguswa sana na namna ambavyo familia ya Diamond Platnumz imekuwa karibu sana pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Wanasema jambo hili itabidi waliache ili Diamond Platnumz aweze kusonga na maisha yake na pengine aweze kupata mwanamke ambaye mwanamke huyu atakuwa na uhuru pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Muda wote ambao atajisikia kwenda basi ataenda, muda wote ambao atakaribisha marafiki zake huyu mwanamke ataweza. Lakini just imagine kwamba Zuchu awapeleke pale nyumbani kwake marafiki zake sasa hivi inakuwa ni ngumu, kwa sababu familia ya Diamond Platnumz itamtolea macho na itamwangalia. Hivyo watu wengi wanasema hili jambo halijakaa sawa kabisa na itabidi wafanye juu chini hii tabia waweze kuiacha na Diamond Platnumz aweze kuendelea na maisha yake mazuri kabisa, yeye pamoja na wapenzi wake. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana, asante na nikutakie siku njema.